Na mimi wala sishughulikiwi kama tulivyomshughulikia Zitto. Mimi am not subject to any disciplinary proceedings. Mimi nafikiri comparison kati ya situation yangu na situation ya Zitto Kabwe hazifanani kabisa. Hazifanani kabisa. Mimi nagombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama. Nafasi ya mwenyekiti wa chama, nishazoea makamu. Nagombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa. Nimeandika barua ya kutia nia kwa katibu mkuu. Nimempelekea katibu mkuu barua ya kutia nia. Katibu mkuu ameipokea. Nimetangaza hadharani. Nimefuata hizo taratibu zilizowekwa na chama. Hiyo inafanana kwa kiasi gani na alichokifanya Zitto Zuberi Kabwe all those many years ago, mwaka 2011 kama sikosei. Wakati huo nilikuwa mwanasheria mkuu wa chama. Sio Kibatala. Nilikuwa mwanasheria mkuu wa chama, nilikuwa sijaondolewa bado. Sijaondolewa na Magufuli. Kwa kadri navyokumbuka, sina hakika kama Peter Kibatala alikuwa na input yoyote kwenye vikao vile. Sina hakika hiyo. Kama alikuwa nayo nitafurahi kukumbushwa. Lakini nakumbuka vile vikao hakuvishiriki. Kama alishiriki nikikumbushwa sawa. Kwa situation haifanani kabisa. Mimi sikuandaa mpango wa mapinduzi. Ilikuwa inaitwa nini? MM. Mpango wa mabadiliko umetangazwa gizani. Mliokuwepo wakati huo mtakumbuka some of the language used na vitu kama hivyo. Kulikuwa na conspiracy. Mimi sijafanya conspiracy yoyote. Nimejitangaza kama ambavyo katiba na kanuni za chama zinaelekeza. Kwa hiyo na nini completely hazilingani. Na mimi wala sishughulikiwi kama tulivyomshughulikia Zitto. Mimi am not subject to any disciplinary proceedings. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha uchaguzi huu na mambo ambayo tulifanya wakati ule with regard to Zitto Kabwe. Dr. Slaa yuko hapa, alikuwa katibu mkuu wakati huo. Kama nitakuwa nimesema kitu ambacho nimekosea, anaweza akatusahihisha, akanisahihisha, kwa sababu na yeye alikuwa mshiriki wa huo utaratibu tuliofanya kudeal na Zitto na Kitila na wenzake. Kama nikishindwa kwenye uchaguzi huru na wa haki, nitarudi kuwa mwanachama wa kawaida kabisa wa Chadema. Nimesema mara nyingi sikuzaliwa kuwa mwenyekiti wa Chadema.
na siamini kuna yeyote alizaliwa ili aje kuwa mwenyekiti wa Chadema. Tunawatengeneza sisi wenyewe katika processes zetu za kisiasa ndani ya chama. Ikishindikana, kama wanachama wasiponipa imani yao, nitakuwa mwanachama wa kawaida wa chama. Nitaendelea kuzungumza masuala muhimu ninayoamini yanahitaji kushughulikiwa na chama changu kwa nafasi yangu kama mwanachama wa kawaida wa chama. Given kwamba nimekitumikia chama kwa miaka 20 na kwa uzoefu wangu na kwa maarifa kidogo nilionayo, naamini huu mdomo wangu mkubwa huu utasikika tu hata kama ni kwa position ya mwanachama wa kawaida. Kwa wale wanaofikiria kwamba nitaondoka Chadema, na nimewaona baadhi yao wakisema hakuna kuhama chama. Kuna maneno ya mengi hayo ya aina hiyo. Mimi sitahama chama na vile vile sitanyamaza kwenye maswala muhimu ya chama na maswala muhimu ya nchi. Tutabanana humu humu. Mimi sitaenda, I am going nowhere. Siendi popote. Mimi ni mwanamageuzi na Chadema has been my home for the past 20 years. I ain't going nowhere. Kwa nisiposhinda tutaendelea kupambana. Nitasikika kama ambavyo nimesikika kwa miaka yote hii. Sijaanza kusikika nilipopata uwenyekiti mwaka 2019. Sijaanza kusikika nilipokuwa bungeni. Nimeanza kusikika kabla sijawa mwanachama wa Chadema. Nitaendelea kusikika kama mwanachama wa kawaida kabisa. Siendi popote. Labda wanisukume wao nje. Ukisukumwa nje huna cha kufanya. Lakini kwa wanaosema hakuna kuhama, mimi sitahama. I ain't going nowhere.
Kwa maana ingine, no retreat, no surrender.
Kwa mbinu
Asante kaka Lissu.
hajasema kwa mbinu chafu, kwa mbinu chafu hajamalizia.
Nipe pena hiyo, I'm not going nowhere.
Labda dada Namwabita, naomba kwa ridhaa kidogo ya mzee ukoo hapa,
Hajamalizia kwa mbinu chafu.
Kuna hilo swali lilikuwa likishindwa kwa mbinu chafu
samahani kidogo.
Ndio, na milioni 5 sasa.
nitasikika. Nikishindwa kwa mbinu chafu nitasikika kabisa. Siwezi nikatendewa mambo ya ushenzi alafu nikaambiwa usilie. That is not going to happen. Lakini hiyo haitanifanya mimi niondoke kwenye chama. Mapambano yataendelea. Swala la milioni 5, ule mchango wa wana CCM, ukweli ni kwamba walifanya deposit siku ile ile walipozipata, walifanya deposit, wala hawakuniuliza. Akaunti yangu si ilikuwa inajulikana?
Ndio.
Walikwenda wakaziweka, alafu wakabandika ile nini deposit slip, wakaibandika mitandaoni kote. Sikuambia nitumieni mie, Namba zangu za simu za M-Pesa na Tigo Pesa zilikuwa hadharani na namba ya akaunti yangu ilikuwa hadharani, walienda kuzideposit. Sasa hiyo iko hivyo. Tuliomba michango kwa Watanzania wote, wametuchangia hadharani, na nilishaisema hii, na mimi sioni kama hiyo ni issue kabisa. Hiyo sio sawasawa na pesa za Abduli na mama yake ambazo zimetumika kuchafua, kuvuruga kabisa mpaka tumefika hapa tuna nini? Tuna mgombea anayesema nilimpeleka ili wakilipa na mimi nipate humo humo. Hiyo michango iliyochangwa hadharani kila mtu anaona, haiwezi ikawa sawa na hizi taratibu za kidalali dalali hizi.
Asante anko.
Nimeshamaliza.
Oh, asante kaka Lissu, asante sana. Mzee wa ukoo tuliza kwanza. Tuna nani sasa? Tunakwenda kwa yeah, Andronic alikuwa ameonyesha mkono muda mrefu sana and then atafata
Wangu.
kaka wewe Wazo kila siku nakuaga front line, tulia kwanza kidogo. Kaka Marcus, halafu utakuja kaka Wazo. Swala moja bila maelezo marefu tafadhali, tuokoe muda.
Na nashukuru sana. Kwanza shikamoo kaka Lissu, lakini swali langu mimi ni kama chama mmekuwa na kawaida ya kupoteza wanachama na kuna baadhi ya wanachama ambao mmewapoteza. Samahani kwa kutaja majina, itabidi tumtaje kina kama David Kafulila au huyu Patrobas Katambi, na wakiondoka wanaenda chama tawala na wanapata vyeo. Hiyo inaleta tafsiri ya kwamba kuna kaushirikiano na Chadema inatumika kama daraja kupata viongozi wazuri. Sasa swali ni kwamba kuna nia ya dhati ya kuchukua madaraka, na wewe utafanya vipi kuondoa hii hali ya kuondokewa na wanachama ambayo imekuwa ikitokea katika kipindi chote hiki? Shukran.
Hilo swali ni gumu sana. Na ni gumu kwa sababu watu wanakuja kwenye chama kwa hiari yao na wanaondoka kwa hiari yao vile vile. Patrobas Katambi hakufukuzwa uanachama. Ameondoka akiwa katibu mkuu, mwenyekiti wa Bavicha kama sikosei. David Kafulila hakufukuzwa wanachama, angalau kwa kadri navyofahamu. Alikuwa mmojawapo wa maafisa wa chama makao makuu. Katibu mkuu wakati huo Dr. Slaa akamuondoa kwenye hiyo nafasi yake ya chama makao makuu. I hope sisemi kitu cha kama nakosea Dr. Slaa yuko humu atanirekebisha. Baada ya hapo akaenda NCCR Mageuzi, na from NCCR Mageuzi alipokosa ubunge tukasikia ameunga juhudi za John Pombe Magufuli. Na wengine wengi, ukiachia wale ambao wamefukuzwa wanachama, wengine wote wameondoka kwa hiari yao kama ambavyo waliingia kwenye chama kwa hiari yao. That is how a political party is, and that is how a political party should be. Watu wanaingia au kutoka completely out of their own free will.
Sasa ni namna gani tunaweza kuretain wanachama? Nafikiri tukiwa wa kweli, tukiwa true to our own selves, tukiwa wa kweli kwa nafsi zetu kama chama, tunasimamia imani zetu kama chama, tunasimamia masuala muhimu ya chama chetu na ya nchi yetu, tutajenga following ambayo watu watakuja kwa sababu wanajua hiki ni chama chenye msimamo fulani na hakideviate kwenye huo msimamo kwa sababu ya maslahi maslahi. Tuta discourage hao wanaokuja ni wasakatonge tu, wasaka fursa tu. Fursa zikikosekana wanakimbia. Tutawapunguza kwa kiasi kikubwa. Maybe hatuta tulishinda vijiji 47 kati ya 50. How could that have been possible bila kuwa na mbunge ambaye ni team player? Nilikuwa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni mpaka nilipoondolewa kwa circumstances zinazojulikana September 7, 2017. How could I have done all that kama mimi sio team player?